Furahi sana kuwaona, ni siku nyingi sana. Waluguruni, Bwana Yesu asifiwe. Na makanisa yote, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mzaliwa wa mahali hapa, nazidi kufurahi kuona kazi ya Mungu inaendelea na sisi kule tunaendelea. Haleluya. Ninayo furaha sana, sina mengi zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Ongeza makofi ya Bwana kwa ajili ya mchungaji. Labda yeye atuambie yuko Mbezi ipi, maana kwenye hilo eneo hajatuambia kanisa lake liko wapi. Kanisa lako liko wapi? Kanisa lako liko wapi? Mbezi ipi hiyo?
Mimi natokea Mbezi Makabe. Karibuni sana. Karibuni sana.
Haleluya. Mtumishi wa Mungu yuko Mbezi Makabe, anaendelea na kazi ya Bwana mahali pale. Amen. Tunaendelea na uimbaji. Wakati ni muda mzuri kwa ajili ya kwaya kutoka makao makuu Mbezi, kwa ajili ya wimbo mmoja wanaopita mbele kwa ajili ya kumwimbia Bwana. Tumshangilie Bwana zaidi. Makofi ya shangwe na vigelegele mbele za Mungu. Wakati huo Yombo watakuwa wanajiandaa kwa wimbo mmoja pia.
Bado havijasika vigelegele vya wamama mbele za Bwana. Piga vigelegele mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati mzuri tena kwa ajili ya yombo wanaopita mbele kwa ajili ya wimbo mmoja mbele za Bwana. Ongeza makofi kwa utukufu wa jina la Bwana. Ongeza makofi kwa ajili ya Mungu wetu ambaye kwa ajili yake tumekusanyika mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanafurahi na kazi inaendelea mahali hapa? Tumshangilie Bwana. Sijasikia bado. Wamama vigelegele kwa Bwana. Vijana nisikie miruzi na milio kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Amen. Mbele yenu tunao wimbo ambao ni wa kumrudishia Mungu shangwe kama inazoeleza Zaburi ya 100 sura ya 3b, tu watu wake na kondoo malisho yake. Tunaenda kumfanyia Mungu shangwe. Ukiweza kusimama unaweza kusimama tukamsifu Mungu pamoja. Karibuni sana, karibu katika kusikiliza. Amen.
E Bwana, katika tena ni nani
Tajiri Bwana, hey, watu wazia mema peke, ulipasua bahari Bwana, tena kwa mkono wako wewe Bwana unatulinda Bwana, watutengenezea na njia katika maisha yetu. Bwana wewe, hakuna kama wewe Bwana. Hey Bwana, hey Bwana, unatupenda.
Shangilie Mungu wetu. Kama uhakika una hakika kwamba Mungu ni mwema, piga makofi ya shangwe na vigelegele. Tusimame wote, tusimame wote, tusimame mbele za Bwana tunapoenda kuhitimisha. Tusimame mbele za Mungu. Hebu mwambie mwenzio, Mungu anaangalia mwisho, haangalii tulivyoanza. Mwambie ni saa ya kumalizia. Unaweza Bwana wa mabwana. Sijasikia sauti za wababa, sijasikia sauti za vijana, sijasikia sauti za mabinti. Ya, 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 ya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ya, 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 ya. Music kwa Yesu. Hey, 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 hey. Hakika wewe ni Mungu, hakika wewe ni Mungu. Ya, tuko mahali hapa, tuko mahali hapa, tuko mahali hapa. Unaweza Bwana wa mabwana. Unaweza, unaweza, unaweza. Sijasikia sauti. Unaweza Bwana wa mabwana. Unaweza. Ya, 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 ya. Oh, unatenda Bwana wa mabwana. Unatenda, unatenda, unatenda. Yeah, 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 yeah. Ah, unatenda Bwana wa mabwana. Unatenda, unatenda, unatenda. Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu. Mungu wetu anatenda, ametenda siku ya leo, ametenda kwa neno lake, ametenda kupitia uimbaji. Yeah, wamama, vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu. Yeah, tunakusifu, tunakutukuza Mungu, tunakutukuza Jehova, Jehova Nisi. Bendera yetu ni wewe. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Vigelegele. Ya, ya, ya. Ebeneza Bwana wa mabwana. Ebeneza, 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 Ebeneza.
Bwana wa twashukuru, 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 twashukuru. Twashukuru Bwana wa mabwana. Twashukuru, twashukuru, twashukuru. Asante sana Bwana wa asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Yeah. Asante sana Bwana wa mabwana. Asante sana, asante sana, asante sana. Yeah. Vigelegele. Yeah. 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 Tunaenda kusema EBC, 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 EBC. Yeah. EBC Bwana wa EBC. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah. EBC Bwana wa mabwana. Hey. Yeah, yeah. EBC, EBC, EBC. Yeah, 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 yeah. Ah, ah. EBC Bwana wa EBC, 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 EBC. Yeah, EBC. Yeah, yeah. Vigelegele. Ay, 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 ay. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Uko uponyaji, uko uponyaji, uko uponyaji, uko uponyaji, uko uponyaji unashuka, uko uponyaji unashuka. Mungu ameshuka, Mungu ameshuka, Mungu ameshuka, Mungu ameshuka. Uko uponyaji, yeah, uko uponyaji, uko uponyaji. Vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu. Katikati ya mkutano Mungu anashuka, Mungu anashuka, Mungu anashuka, Mungu anashuka. Ya, ya, ya. Unapokea uponyaji, unapokea uponyaji, unapokea uponyaji. Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa. Weza wake huko. Saluti kwa Yesu, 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 saluti kwa Yesu. Ya, ya, ya. Uko uponyaji. Yesu ni mponyaji, Yesu ni mponyaji. Ameshuka, ameshuka. Unapokea, unapokea, unapokea. Wao Mungu wetu asiyebadilika alishuka wakati wa Paulo, alishuka, alishuka. Habadiliki, habadiliki, habadiliki. Vigelegele. Saluti kwako Bwana wa saluti kwako, saluti kwako,
Saluti kwako Bwana wa mabwana, saluti kwako.
saluti kwako Bwana wa saluti,
Saluti kwako, saluti kwako Bwana wa mabwana, saluti kwako.
ya, wastahili Bwana, wastahili, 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 yeah. Wastahili Bwana wa mabwana, unastahili, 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 unastahili. Mponyaji, Bwana wa mabwana, mponyaji, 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 mponyaji. Bwana ameshuka, mponyaji, Bwana wa mabwana.
Mponyaji. Sema kitu kwa Bwana, mwambie Bwana, omba, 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 omba. Mwambie Mungu unaweza. Sema Mungu unaweza, Baba unaweza, Jehova unaweza, wewe ni mponyaji. Omba, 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 omba. Mungu anaweza. Mungu tunayemsifu yupo mahali hapa. Mungu asiyebadilika, uwezo wake usio na mipaka. Ameshuka, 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 ameshuka. Anaweza, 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 anaweza. Tukuze Mungu, mwambie Bwana unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza. Mungu wetu unaweza, Mungu wetu unaweza, Mungu wetu unaweza. Mungu, Mungu wa Eliya uliyeshusha moto, ndiye Mungu tunayekuabudu, ndiye Mungu tunayekusifu, ndiye Mungu wa EBC. Ni wewe Mungu, ni wewe Mungu, hatuna mwingine. Ni wewe Mungu unayestahili kusifiwa, ni wewe Mungu unayestahili kuabudiwa, ni wewe Mungu unayestahili kupewa heshima na utukufu mbinguni na duniani. Umetamalaki, umetamalaki. Mungu umeinuliwa juu sana. Mungu umeinuliwa juu sana, umetukuka. Bwana, mbingu zinakusifu, wazee 24 wanakusifu wewe, na sisi tunakusifu Bwana. Tunasema unaweza, tunasema wastahili, unastahili, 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 unastahili. Uliyetukusanya, uliyetukusanya mahali hapa, wewe unastahili. Uliyetuleta mahali hapa, wewe unastahili Bwana. Uliyeruhusu kongamano hili, wewe unastahili Mungu wetu. Umetuumba tukuabudu, umetuumba tukusifu, umetuumba tukutukuze. Mungu uliyeruhusu liwepo kongamano hili, wewe unastahili, wewe unastahili Bwana, wewe unastahili Bwana, wewe unastahili Bwana, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, niko ambaye niko, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, Mungu wa vizazi vyote, Mungu wa milele, wewe ni wa milele, Mungu usiye na mwisho, Mungu usiye na mwanzo, wewe ni wa milele. Jina lako ni kuu mno, jina lako ni kuu mno, jina lako ni la ajabu. Mungu unashangaza, unatenda mambo ya ajabu, unafanya mambo ya ajabu. Oh Mungu, nani kama wewe? Umesema tutakulinganisha na nani hata uweze kuwa sawa sawa naye? Tutakufananisha na nani hata uweze kuwa sawa sawa naye? Oh, ni wewe, oh, ni wewe, oh, ni wewe Bwana, oh, ni wewe, oh, ni wewe Yesu, oh, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe Mfalme, ni wewe Mtakatifu. Tumekukimbilia wewe, tunakutumikia wewe. Ni wewe Bwana, tumekukimbilia wewe ili tusiaibike. Ni wewe Bwana, niko ambaye niko ni wewe. Oh, ni wewe uliyewavusha Israeli bahari ya Shamu, ni wewe. Unaweza, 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 unaweza. Katika jina la Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Mungu akubariki. Unaweza ukarudi rudi mahali.
Kwenye nafasi zetu, uko uponyaji umeshuka, uko uponyaji umeshuka. Mungu akitukuzwa ni mahali sahihi anaposhuka kukutana na watu wake. Mungu ameshuka, amekutana na mahitaji yako kupitia sifa yako, kupitia sifa yako Mungu ameshuka, amekugusa. Yako mambo unaenda kuyaona kwa macho, yako mambo yametokea, unaenda kuyaona kwa macho. Mungu ni mkuu mno, utamfananisha Mungu na nani? Mungu anaweza. Ikiwa alishuka Israeli walipozunguka ukuta ule, Mungu alishuka. Ndiye Mungu tunayemwabudu na kumsifu hata leo, aliyeshuka wakati wa Paulo mtume. Mungu huyu alijitukuza gerezani, ndiye Mungu. Kwenye gereza ulilowekwa na adui, Mungu amejitukuza. Unaenda kuona kwa macho, kwa sababu katikati ya sifa Mungu hushuka. Tumekuwepo kutwa nzima kumtukuza Mungu. Mungu si mtu hata aseme uongo. Ahadi zake ni kweli, neno lake ni kweli. Hakika ameshuka, hakika ametenda. Piga makofi ya shangwe na vigelegele kwake. Kabla hatujaenda kuhitimisha, nitumie nafasi kumshukuru Mungu aliyeifanya siku ya leo. Zaidi sana namshukuru Mungu kwa ajili ya baba askofu na mama askofu kwa maono haya. Kama si wao kupokea maono haya na maelekezo haya kutoka kwa Bwana, leo hii tusingekuwa hapa. Jinsi ambavyo Mungu amejitukuza mahali hapa katika ulimwengu wa roho, ngome zimeanguka Yombo. Ni kwa sababu ya watumishi wa Mungu waliojaa nguvu ya Mungu, waliokuwa tayari kupokea maelekezo kutoka kwa Bwana. Ndiyo maana tangu nimewafahamu watumishi hawa sijawahi kujuta. Sijawahi kujuta. Mungu ni shahidi. Mungu aonaye sirini ni shahidi. Nimekuwa nikitamka hata kwa wachungaji. Hata jana kuna watu nilikuwa nawaambia, askofu wangu na mama askofu wangu ni watu ambao wana nia moja tu ya kazi ya Mungu. Najua hatima yangu ya kiroho wameishikilia wao. Kama wasingekaa vizuri, nisingekuwa hivi nilivyo. Siku zote nawaeleza watu, mtumishi aliyoko mbele yako amebeba hatima ya maisha yako ya kiroho. Ndio maana unatakiwa uheshimu watumishi walioko mbele yako. Ni watu muhimu. Kila mtu kwa ngazi yako, kwa nafasi yako, heshimu watumishi wanaokuongoza. Mimi nawaheshimu watumishi wanaoniongoza. Ninajua kama si mafuta yaliyoko kwao nisingekuwa hapa. Nafanya kazi kwa sababu ya mafuta yaliyoko ndani yao, na mimi nayapokea, nafanya kazi ya Mungu. Na wewe kaa kwenye mfumo huo. Tuko pamoja kanisa, tuko pamoja watoto wa Mungu. Hatima yako ya kiroho watumishi wanaokuongoza wameishikilia. Wakati mwingine tunaleta jeuri, viburi, tunajifanya tunajua. Tukielekeza tunajiona mchungaji ananiambia nini. Tukishafundishwa kidogo tu, tukijua kufunua Biblia, tunaanza kuleta viburi. Hatutaki kuonywa tena, hatutaki kuelekezwa tena. Tunasahau kwamba hatuwezi kufika kule Mungu alikokusudia tufike bila kuketi na kuzidi kunyenyekea kwenye miguu ya watumishi wa Mungu. Watu wameua huduma zao kwa sababu ya kujiona wamefika. Hatujafika bado. Nasema hatujafika bado. Hebu mwambie jirani yako bado tuna kazi. Mweleze mwingine, mwambie bado tuna kazi. Liko kusudi Mungu ameliweka ndani yako. Mungu anataka tulitimize kusudi. Namna gani unaweza ukatimiza kusudi ulilolibeba? Kaa kwa unyenyekevu. Kaa uwe msikivu kwa mchungaji wako.
Heshimu mchungaji, heshimu kiongozi wako wa kiroho. Ni mtu wa thamani anayesimamia roho yako. Tunaheshimu wanadamu ambao wanasimamia maisha yetu tu, pengine kazi zetu, biashara zetu, maisha yanayopita. Tunashindwa kuwaheshimu watumishi wa Mungu ambao wamebeba hatima yetu ya maisha yajayo, tena maisha ya milele, muda usio na mwisho. Jifunze kuheshimu watumishi wa Mungu walioko mbele yako. Na ni namna gani unaweza kuwaheshimu? Unaweza kusema na waheshimu, unatii maelekezo, unatii maongozi ambayo Mungu ameachilia ndani yao. Wengi tunasema nampenda mchungaji, napenda kiongozi wangu, lakini ni mdomoni, hatutembei sawa sawa na maelekezo ya watumishi wa Mungu wanayotuelekeza. Yesu anarudi, kaa kwenye mstari. Na moja ya eneo tunalotakiwa kukaa kwenye mstari ni kukubali kuwasikiliza watumishi wa Mungu. Ninaamini tumekutana leo kwenye kongamano hili. Wako watu ambao tulikutana nao kwenye kongamano, wengine la mwaka juzi, wengine la mwaka jana, leo hawapo. Ukiangalia sababu ambazo zimefanya wengi wasiwepo ni tabia hizo, ni tabia hizo. Wamekufa kiroho. Na ukiona kifo cha kiroho kimefika, ujue kifo cha kimwili kinafuata. Huwezi kuwa salama. Unakuja hapa unamsifu Mungu namna hii, unamtumikia Mungu namna hii kutwa nzima, alafu unajichanganya makusudi, hutakuwa salama. Watafute waliojaribu kufanya hivyo. Usalama uko kwa Yesu. Kaa kwenye mstari. Kila mmoja kwa kanisa lako mahali ulipo, kaa kwenye njia, kaa kwenye kusudi, ili mwaka ujao tuonane tena. Sijui kongamano la namna hii mwakani litakuwa wapi, lakini Baba Askofu amesema kuna
Jibu